Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu Tanzania TCU na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho haya ya vyuo vikuu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja leo yameingia siku yake ya tano. Kesho maonyesho yanamalizika. Kwa hiyo wale ambao hamkuweza kuona kabisa au kujisikia kuja tangu ile Jumatatu mpaka leo Ijumaa, naomba sana kesho asubuhi mjihimu mapema mje hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, kuna mambo mazuri mnayakosa. Kama kawaida, vipindi hivi vimedhaminiwa na Global Education Link na kipindi naanzia kwenye banda la Global Education Link. Lakini leo siku zote tukiingia kwenye banda la Global Education Link tunazungumzia habari za vyuo vya nje, vyuo vya nje, vyuo vya nje, lakini ndani ya banda hili kuna mahali pameandikwa GEL Holiday Tours. Yaani ina maana kwamba hawa zaidi ya kutoa tu elimu hizo za vyuo vya nje, pia wana mambo mengine wanayofanya ikiweko hiyo mambo ya holiday tours. Sasa hapa mbele ya hili banda la holiday tours utaona vipeperushi mbalimbali vinaozungumzia kuhusu hizo holiday tours, utaona habari za educational tourism, utaona pia mashirika ya ndege yanayotumia, na ofisa wa Global Education Link atajitambulisha jina lake na kutuambia hii GEL Holiday Tours nini ndani ya Global Education Link.
Kwa majina yangu ninaitwa Salha Molel ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii ya GEL Holiday Tours. Labda nianze kwa kuitambulisha kampuni hii ya GEL Holiday Tours. GEL Holiday Tours ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya utalii, na tunafanya aina mbili za utalii. Tunafanya leisure tour, lakini pia tunafanya educational tour. Labda nizungumzie educational tour ambayo ndio hasa lengo ambalo limetufanya kuwepo katika maonyesho haya. Educational tourism kwa maana ya utalii kwa njia ya elimu. Haya ni mapinduzi katika sekta ya elimu na ni mapinduzi katika sekta ya utalii. Tunachotaka kukifanya kupitia programu hii ni kufanya elimu pamoja na utalii viweze kuweka pamoja. Kwa maana kwamba tunapotoka kwa ajili ya kwenda kutalii, tupate nafasi ya kupata ile advantage ya kujifunza kitu. Utaona kwamba kwa mara nyingi watu wamekuwa wanafanya utalii, wanatoka wanaenda mbugani. Of course wanaona wanyama, wanaenjoy, lakini kuna zaidi ya kuona wanyama. Kuna vitu kama vile ambapo tunazungumzia animals adaptation strategies. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu na watu pia wanakuwa hawavifahamu. Wanyama wanaishi vipi? Kuna issue za migration zipo kule, watu wanahitajika kufahamu. Kuna issue kama za symbiosis, wananchi wanatakiwa kufahamu, either ni wanafunzi ama ni watu wazima. Sana labda nianze kuelezea aina za tour ambazo tunazioperate. Labda tukija tunaona tuna kipengele hiki cha Eco Adventure, lakini tuna kipengele kinaitwa Industrial and Corporate Visit, lakini tuna Cultural and Historical Tour, halafu pia tuna Exchange Program. Hii Eco Adventure ni utalii ule wa mbugani kama mwanzo nilivyokuwa nasema kwamba watu wanatoka kwenda mbugani lakini wanatakiwa kujifunza. Kuna elimu kubwa sana ambayo inakosekana kupitia safari hizo za mbugani. Kwa hiyo kuna umuhimu watu kujifunza. Lakini kuna aina hii ya ambayo tunaita industrial and corporate visit. Hizi ni visit ambazo tumeziweka maalum kwa ajili ya wanafunzi. Na kwa nini tumeamua kuziweka? Tumeamua kuziweka baada ya kuona wanafunzi wengi wanafikia level ya kuingia katika vyuo, aidha ni vyuo vya kati ama vyuo vikuu, wanakuwa hawajui waende wakasome nini. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulichokiamua ni kutoa fursa kwa wanafunzi kuanza kutembelea viwanda, kutembelea taasisi, kutembelea makampuni. Kwa kufanya hivyo tunawapa watoto nafasi ya kuanza kuexplore career opportunities mbalimbali ambazo zilizopo. Mathalan, tumemtoa labda mtoto amekwenda benki. Kwa akili ya kawaida ya wanafunzi ama watoto, anafikiria kila anayefanya kazi labda benki ni keshia. Lakini mwanafunzi anapopata nafasi ya kupita benki, akatembea kwenye department tofauti tofauti, anaweza kugundua kwamba kumbe sio kila ambaye yupo benki ni keshia. Ama labda mtoto akaenda kwenye media house, sio kwamba kila anayefanya kazi kwenye media house ni mtangazaji. Kwa hiyo watoto wakitembelea namna hiyo wanaweza kujua. Kadhalika labda wameenda airport ama labda wameenda kwenye makampuni, taasisi za research, labda wakaenda kama TBS, kuna vitu vingi wanaweza kujifunza kupitia hapo. Lakini tuna hii ambayo tunaita cultural and historical. Hii nayo pia ni aina nyingine ya utalii wa kujifunza, educational tourism. Hapa kuna mengi sana ya kujifunza kupitia historia ya nchi yetu, historia ya dunia, Pamoja na culture zetu. Kwa hiyo kupitia hii tunatoa fursa ya watu kujifunza. Tuna na aina za tour ambazo zilizoko hapa, tunatembelea museums, tunatembelea miji mikongwe kama Bagamoyo, Kilwa, Zanzibar. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapo. Labda nikuja kwenye kipengele kingine cha exchange program. Hii hapa tunaita domestic exchange. Tunatoa fursa kwa wanafunzi wa shule A kwenda kwenye shule B kwa kujifunza ili waweze kufanya ile knowledge and experience sharing.